Naam, niko na mzee wa mashuka leo hapa kwenye uwanja wa Chamazi kwenye mchezo wao dhidi ya Ihefu. Nakumbuka Ihefu waliwafunga goli 2-1, leo nakuja kulipiza kisasi. Tathmini yako fupi kuelekea mchezo huu wa leo.
Wale hawakutufunga goli moja, walitufunga 2-1. Na kukumbusha walitufunga 2-1. Kwa sasa kama walitufunga 2-1 na kwamba natoka siku ile ndo niliongea kwa wananchi wote, wanayanga wote, nikasema Ihefu ndo timu ya mwisho kutufunga. Hakuna timu nyingine itakao tena kuja kukanyaga kutufunga. Kwamba sasa hivi tunatoa dozi, tunaweka kichapo, tunatoa dozi, tunaweka kichapo. Una maana kwamba huyu ambacho kinakuja kumtokea leo, Ihefu alitupa majeraha miaka miwili. Msimu uliopita akatuvunjia ni biteni yetu. Alafu tena mwaka huu katufunga goli zile zile 2-1. Kwa hiyo cha msingi tunachotaka kukifanya sasa hivi ni kumpa dozi ya kisawasawa ambao kwamba hata akienda huko sasa hivi yuko Singida.
Yuko Singida.
Akirudi Singida akakae kwanza jitafakari, akaseme kwamba pale nimekutana na mwananchi yule yule niliyemfunga au nimekutana na nani. Ila cha msingi ni kimoja tu kwamba sisi tunaenda kwa kujitahadhari, kwa sababu wale tunawajua, tuna majeraha yao. Yaani mpaka leo kidonda hakijapona. Kwa hiyo na maana kama kidonda hakijapona, lile kovu kama lipo basi linauma kuliko hata kidonda. Kwa hiyo nasema hivi kwamba kitu kimoja kwamba Ihefu leo ameakanyaga, leo tunampiga hata yani kwanza kizubaa tunampiga 5. Zile tano zetu zinarudi kwa siku ya leo. Aziz Ki atafunga goli zake 2, alafu zeni atakaa kileleni kwa sababu naona kuna watu wanaanza kumzoea. Kuna watu wanamzoea kwenye ligi kule, anasema kwamba sisi tunakuja. Nikamwambia, nikasema Aziz Ki, nikampigia simu jana, nikasema Aziz Ki kesho unashinda goli 2, akasema basi haina shida. Kwa hiyo maana leo hii hapa kwamba goli 2 za Aziz Ki zipo, tunampiga goli 5, aenda akajitafakari huko Singida.
Wao Ihefu wamefanya rotation kubwa sana, baadhi ya wachezaji wao wengi wameenda Singida. Leo ugumu wa mechi utakuwa wapi? Maanake Abuya yuko pale, Cheke yuko pale.
Ujue kwamba Yanga kwanza hakuna cha ugumu wa mechi, kwa sababu Yanga ukishamfunga kwa mechi moja, yani zinazofuata tayari ni majeraha kwamba makubwa. Kwa hiyo maana kwamba sisi hatuangalii kwamba sui nani kaenda kule, sui nani katoka, sui nani kaingia. Sisi tunaangalia tunakutana na nani? Na Ihefu. Sisi tunajua kwamba nembo ya Ihefu ndio tunakutana nayo. Hatuangalii mchezaji aliyeingia na aliyetoka. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba tunaenda kutoa dozi ya kisawasawa ambao kwamba atakapojitafakari kula kikaa atasema kwamba hivi kweli nimekutana ni mimi nilimfunga au kulikuwa kuna mwingine aliyemfunga nilikuwa kwenye kivuli chake. Kwa hiyo leo tunaenda kumuuliza kwamba zile goli 2 ulizipataje?
Kwa hiyo tuje kwenye swala la Simba. Simba alikuwa anacheza uwanja wa Morogoro leo. The way nini kinachomsumbua? Maanake alikuwa Morogoro, sasa hivi tena kahamia Chamazi hapo.
Kule unaambiwa kwamba kurukaruka kwa marage ndio kiva kwake, yule tayari kashaiva. Kalukaluka, kalukaluka, kalukaluka. Kwamba yani nataka nikwambie kitu kimoja, ile pale ndugu mwandishi, ule ulikuwa ni usumbufu wa Azam. Azam walikuwa wanasumbuliwa na vifaa vyao, mara leo tuko huku, mara kesho tuko huku, kesho kutwa tuko huku, kesho kutwa tuko huku. Kwa Azam akasema hivi, tutakuwa tunasumbuliwa kama mtoka lini mpaka na timu yenyewe Simba. Cha msingi ni kimoja, kama hataki kurudi Dar es Salaam, watafute nani vyao vya kuwarekodi. Kwa hiyo maana sasa hapa kilichotokea hapa sasa hivi ni kwa wewe kwa tumewarudisha, tunawakaribisha kwamba njoeni jiji la joto.
Tumerudi Mashuka da.
Wilson, naona mlikuwa Morogoro, sasa hivi mmerudi Dar. Nini cha mno?
Dar es Salaam ni salama, atakaye na aje. Azam Complex ni salama. Uwanja wa Azam Complex kwanza umezingatia itifaki zote za dini. Umeona kulia ule pale ni msikiti, kule kushoto kuna kanisa. Kwa hiyo kwenye masuala ya kidini uwanja uko salama sana, na mimi kwa upande wangu timu yetu inarejea tena hapa, japokuwa tumehangaika hangaika kwenye viwanja vingi, lakini tumerejea nyumbani ambako tuko karibu na maskani yetu. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu tumerudi sasa Chamazi Complex kuja kuongeza ongeza alama. Ukiangalia sasa hivi mwenendo wa timu yangu sio mwenendo mzuri sana, sio mwenendo wa kwenda kupambania ubingwa. Japokuwa mchezo wa mpira kuna matokeo ya kuumiza, kuna matokeo ya kukatisha tamaa, matokeo ya kufurahisha pia yapo. Lazima tujikongoje kongoje hivyo hivyo, tuongeze ongeze walau alama. Nimekuja kushuhudia mechi ya leo, mechi ya mtani wangu. Sasa hivi naweza nikasema ni timu ambayo ilikuwa inaweza kuleta kitu cha tofauti sana kwa Yanga, lakini leo naenda kushuhudia vita ya familia. Naona leo wanaenda kupigana watoto wa baba mmoja. Kwa hiyo mechi nadhani lolote litakalotokea, lakini mimi kwa upande wangu sioni Ihefu ile ambayo Ihefu ambayo tulikuwa tunaitegemea, ile Ihefu ya Mbeya kule ya Island Estate. Mimi naona ni timu sasa hivi kama Yanga toto. Yaani ni leo ni Yanga kubwa anacheza na watoto, kwa sababu ni timu ya mwanachama na mshabiki wa Yanga kindakindaki Afrika. Kwa hiyo mimi nadhani wameiandaa Ihefu na kuinunua ili kusudi kuitengenezea Yanga alama tatu. Kwa hiyo mimi leo nachukulia ni msiba, msiba unaanza na mwenyeji, sisi wengine tumekuja kama waombolezaji.
Umesikia mashuka kuwa leo mna hisa zenu, kwa hiyo huyu ni kama mdogo wenu tu. Leo mechi itakuwa ngumu, ili kwako wewe limekaaje?
Mimi sina mdogo wala sina mkubwa.
Kwa sababu akisema kwamba yeye ni mdogo, na maana na yeye mwenyewe kwangu ni mdogo, kwa sababu kila aliyepita kwenye miguu ya Yanga Afrika ni kwamba ameambulia kichapo. Kasoro tu mtu mmoja tu ndo alinipa majeruhi. Kwa hiyo ukiangalia yeye kala tano, kwa hiyo na maana ni mdogo wangu. Kwa hiyo ukiangalia yoyote aliyepita ni mdogo. Kwa hiyo na maana kwamba kama ni mdogo wanajiona kwamba ni wadogo, kwamba sisi ndo Yanga, ndo sisi ndo watu wazima tunatoa dozi. Kwamba na sasa hata ndo nashangaa kwamba sisi tukishinda wasema tunanunua mechi. Wao wakishinda wameshinda kihalali. Wakifungwa yanaanza kutoka maneno, oh, sijui mwekezaji, sijui kafanyaje, sijui kazamini timu sita, sijui nini na nini, lakini hawatafakari kwamba kule Uingereza Adidas kazamini ligi nzima. Yaani hiyo hawaliangalii, wanaangalia tu kwamba kwa GSM ni kwamba tu wakae watulie, sindano ipo inawaingia.
William, kama wewe naona timu yako imekuwa haina mwendelezo mzuri wa kupata matokeo. Naona ametoka kupoteza goli 2-1 dhidi ya Tanzania Prison, imeenda kule Coastal Union imepata ushindi wa bao 2-1. Na sasa hivi timu yako hapa inakuja kucheza na Azam hapo Azam Complex, imesema uwanja ambao nyie kwenu nyie mnakuwa wafevi sana kupata matokeo kwenye mchezo wa kesho. Hii ikoje?
Mwanajeshi, mimi kwanza ni shabiki wa mwisho ambaye naamini kwamba Azam Complex sio aina ya kiwanja ambazo unaweza ukapata matokeo. Unajua, unapokuwa mchezaji wa mpira kwanza unatakiwa ujue kwamba ni mwanajeshi. Vita ina tabia ya kuisha, lakini Simba anatakiwa waendelee kuonesha wanajeshi wao. Kuhusu ushindi ni sehemu yoyote ile. Kama Simba anaweza kupata ushindi Morogoro, anaweza kupata ushindi Tanga, kwa nini aje akose kuhusu Azam? Kwa hiyo mimi nadhani Simba wazilete silaha zao, tuje tuwin matokeo kwenye uwanja huu wa Azam Complex. Mimi nadhani Azam ni salama, atakaye na aje. Unajua kila wakati kuna zama, zama zinakuja na kupotea. Kwa hiyo lazima tukubali kwa Simba yangu tulikuwa tuna zama zetu ambazo ni zama bora sana kwenye mechi. Sasa hivi tunaweza nikasema ni zama za Yanga. Japokuwa ni mapema sana kukiri udhaifu, lakini lazima tuwape Yanga maua yao, kwa sababu ukiangalia Yanga au ukiachana nje ya Yanga ni timu ambayo iko kimkakati, ni timu ambayo unaona kabisa iko inashindania ubingwa. Ni lazima tukiri kwamba mwaka huu walau tuweke nguvu zetu kwenye klabu bingwa ili kusudi walau tufike hata nusu finali, lakini kwenye ligi mimi kwa mwendelezo wa timu yangu nadhani sio performance nzuri sana, japokuwa kwenye mpira lolote linaweza likatokea pia.
Tumalizie mzee wa mashuka, nasikia nyie mmepenyeza za chini kulipa kisasi kile ambacho waliwafanyia Azam kwa Faisal.
Sisi hatujasema kwa sisi hatulipagi kisasi. Ila isipokuwa kwamba wachezaji wenyewe wanaitaka Yanga. Yaani Yanga haimhitaji mchezaji wala kiongozi, ila mchezaji mwenyewe ndo anasema kwamba mimi naitaka Yanga. Kwa hiyo sio kusema kulipa kisasi, ila kisasi wanajilipa wenyewe. Unaambiwa kwamba siku zote donda ndugu.
Ameniacha kidogo.
Kidonda cha mnyonge upona kwa umande.
Kwa ndo hivyo. Kwa hiyo maana sasa kwamba ndo station iliyopo kwamba ambacho kwamba tuna yoyote yule anaitaka Yanga tunamkaribisha aje. Ili mradi kwamba aje afanye kazi ambayo itakuwa imemleta pale Yanga Afrika. Na kwamba kitu kimoja huyu jamaa kaongelea kuhusiana kwamba hii ni sehemu salama. Ukiangalia katika mechi walizocheza hapa, mechi zote wamesale. Kwa sababu ukiangalia sasa TRA sio timu, ushasema TRA.
Kasolo ya TRA walipata ushindi wa goli 6.
Kwa hiyo TRA alikuja kukusanya mapato, sasa ndo akakutana na Wagambo. Kwa sasa Mgambo akamdhibiti akasema kwamba bwana hapa ni sehemu ya serikali. Ile ilikuwa ni ofisi ya serikali. Kwa sasa cha msingi ni kimoja tu kwamba kama ingekuwa ni kuna msikiti siku na nini wasingekimbia mapema. Ila sasa hivi tunasema njoeni, tunacheza leo, kesho wanacheza hapo hapo.
Okay, shukrani sana.
Asante.
Okay, shukrani.
Asante pia.
Na hao walikuwa ni washabiki wa Simba na Yanga wakiwa hapa muda sio mrefu wakitaka kushuhudia kabumbu itakayopigwa muda sio mrefu hapa Azam Complex Chamazi baina ya Yanga dhidi ya Ihefu. Mimi ni Hassan Hamza.